Chama kikuu cha ushirika Igembensabo kilichopo wilaya Nzega mkoani Tabora kimekuwa kikiunganisha wakulima wa mazao mbalimbali yakiwemo pamba, karanga, choroko, alizeti na mpunga. Kinawasaidia kuuza mazao yao kwa utaratibu wa ushirika. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amefanya uzinduzi wa ugawaji wa kadi janja kitaifa kwenye chama kikuu cha Igembensabo ili kadi hizo ziweze kuwasaidia wakulima.
Sasa hivi Dr. Samia tena akatoa ruzuku ya mbegu. Ruzuku ya mbegu. Tumeanza kwenye mbegu ya mahindi. Kwa hiyo mwaka huu mtanunua mbegu za mahindi kwa bei ya ruzuku ya serikali. Hii kadi hawa mawakala baadaye serikali itawagawia, inaitwaje POS, kama vya kuchanja hivi. Badala ya kuhangaika huko mbele, serikali ruzuku yako itakuwekea fedha yako humu. Umesajiliwa wewe, zimechukuliwa taarifa zako, umepigwa picha, tunachukua ukubwa wa nini? Wa shamba lako. Maana yake tukishachukua GPS coordinate inaingizwa kwenye kadi yako. Hatua inayofuata mtakuja kugaiwa hati.
Kadi janja hii mbali na kumwezesha mkulima kunufaika na pembejeo za kilimo kwa bei nafuu, imeunganishwa na mfumo wa kibenki ambao kadi hii itawezesha wakulima kufanya malipo ya kibenki, kuweka pesa na kufanya malipo.
Wakulima wa chama kikuu cha Igembensabo wanasema kupatiwa kadi janja kuna kwenda kuwa mwarobaini wa changamoto walizokuwa wakikabiliana nazo kwenye shughuli za kilimo.
Wa kadi hizi za kadi janja sasa hivi tumetambulikana baada ya mashamba yetu kurasimishwa, tutakopesheka, kitu ambacho kitatufanya sisi wananchi wa vijijini tuwe na uchumi mzuri kuliko mtu wa mjini.
Kwa leo tunamshukuru Allah kutuletea Mheshimiwa Waziri, ameweza kutufafanua na kutueleza jinsi ya kupata mazao yetu, kupata tija.
Wakati wa uzinduzi wa kadi janja kwa wakulima, Waziri Bashe anatumia jukwaa hilo kuwataka wakulima kutofanya makazi kwenye mabonde yanayofaa kwa kilimo cha mpunga, kwa kuwa watajiweka kwenye mazingira hatarishi ya kukosa maeneo yanayofaa kwa kilimo cha mpunga. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.